Our people must be in power. And we want power. And we want power for the people, not power for ourselves.
Swadakta mtazamaji mpendwa, popote ulipo, ni wako MIKEANN'S Commentaries na karibu tena kwenye taarifa zetu za siku ya leo. Na iwapo wewe ni mgeni kujiunga nasi ama ni mara yako ya kwanza, ningeomba tu uweza kulike, comment na pia kusubscribe kwa hii channel ili tukawe familia kubwa. Na kwa wale wanaorudi kutazama video zangu, yani returning viewers, naweza sema kwamba hongereni zaidi kwa support yenu na pia wacha mkawe watu wa baraka. Hivi sasa kile ambacho nataka niseme ni kwamba kikundi cha kinachoongozwa na Edwin Sifuna ambacho kimejitenga kwa ODM ya Oburu Odinga ni kwamba hicho kikundi kimeapa kutojiunga na Oburu Odinga bali kujiunga na wapinzani wengine ili kusukuma ili gurudumu la kumng'atua William Ruto kwenye uongozi. So iwapo tu wewe ni mgeni, naomba tu subscribe kisha utazame video hadi tamati na itakuwa ya baraka mno.
I want to tell my daughter here, Winnie, that we are not going to expel people. We are not going to be a party of expelling people. We are going to be a party of including people and asking them to come in. But we are also going to maintain democratic principles because we are a democratic party. A democratic party has structures. And when you are a leader and a policy maker in any of the structures, then you must go by the cardinal principles of democracy. One of the cardinal principles of democracy is that the minority will have their say and the majority will have their way. That is how democracy works. Democracy does not mean chaos. And you cannot be a party leader, you preside over a meeting of NEC or of any of the organs, and then when you come out there, because you did not like what the majority passed, you start attacking it and saying completely opposite of what the party has passed it through its established organ. And if you do that, then you don't deserve to be in that position. You are not expelled from the party, but you cannot continue serving in a position which you are not fit to serve in because you are opposing exactly things which are against your own ideas, but which were passed by the majority of your colleagues. If you are strong enough, you should convince your colleagues so that you have majority in those committees. If you don't convince them, ni shauri yako. You cannot now go and seek sympathy that I'm being mistreated because of my tribe. We all come from a tribe, all of us. But the first tag of ODM is that ODM is a national party. ODM is not a tribal party, and we cannot expel anybody from any position because of his tribe. Your tribe now becomes your hiding point where, because you know what you have done, but you don't tell them the truth. You just tell them, "Mimi ni Jaluo, I'm being expelled because I'm a Jaluo." But you cannot. Our party cannot do anything like that because we have all tribes represented here in our party. In this hall, is there any tribe which is left out of this hall? I've heard all of them are represented here. So our party continues on with that principle.
And I, as your leader, I will not encourage indiscipline in the party because democracy does not mean chaos. Democracy does not mean chaos. It is not intolerance. It is actually just going by the principle of democracy.
We must create a new ODM that brings all these people on board. These stories that I'm saying reflect the struggles of millions of people in this country. When we talk about the new ODM that we envision, we want a party that opens doors and not closes them. We want a leadership that listens to our concerns and acts on our ideas. We want participation as young people that extends beyond rallies. We want to be involved and our voices shape decisions and negotiations. We want a decentralized power, empowering our branches and our grassroots. We want to revamp our youth league into a platform where young people can join to shape and share policy. We want to hold our leaders accountable. We want a new ODM. As I stand here from Nairobi, and thank you watu Nairobi for always standing with me, I don't underplay the victims of this maandamano. We cannot overlook that reality. We cannot be a party that does not care about the struggles that we have come through. We want a new ODM. So I want to stand here and state clearly, the new ODM must be tooled to work for young people. Our systems must work for our young people. Our young people are demanding their rightful space on this table. I say this with the utmost humility because we must create space for these people instead of only calling them when we want them to shout. So therefore, as we finish the part of this, one thing I'm going to ask for is a spirit of reconciliation, a spirit of understanding, a spirit of listening, a spirit that does not chase away, that does not force out, a spirit that opens and lets us in.
So guys, kuna kitu kinaendelea chini ya maji and yet ni kama kitu ambacho kinaendelea ni kwamba Oburu Odinga anayeongoza chama cha ODM kilichoachwa na Raila Amolo Odinga, it seems like yeye kitu ambacho anang'ang'ania ni kukua tu ndani ya serikali, na hapo ndipo imeleta uhasama na utofauti baina yake na kiongozi ama CG Edwin Sifuna. That is the biggest problem ambayo wako nayo. That's why hiyo beef yao ni kwamba tu Edwin Sifuna amemkataa katakata William Samoei Ruto na amekataa ili swala la broad based. Hiyo tu ndio tatizo. Na ukiangalia jinsi Oburu Odinga anazungumza, anasema kwamba we are not here to remove anyone in this party. Why? Because we need other people, we need other new members to come and join our party. But Edwin Sifuna naye amekataa, amesema ya kwamba there is no way I can be a CG of Oburu Odinga, never and ever. I was a CG, Secretary General for 9 years, and I was a Secretary General for Raila Amolo Odinga for 9 years, and that is enough. I can't be a Secretary General of Oburu Odinga again. Na yesterday we saw Edwin Sifuna akiweza kuzungumza na akasema wazi ya kwamba atakuwa kwa umbrella ya Azimio kwa sababu Azimio bado ipo. Wajua kwamba Azimio ilikuwa ni coalition ya vyama ambapo watu wali kina Raila Amolo Odinga, the Wipers, okay, ilikuwa ndani ODM, Wipers and KANU, Kulikuwa na vyama kadhaa pale ndani, kulikuwa na Gideon Moi pia alikuwa na chama chake pale, na iliposemekana kwamba Raila Amolo Odinga amejiunga na William Samoei Ruto, ikabidi watoe ODM kwa Azimio la Umoja, na ikabaki kwamba ODM sasa imekuwa ndani ya UDA, not Azimio. Na hivi juzi Edwin Sifuna amesema wazi ya kwamba atarejesha ama atarudi kwa coalition na kusema ya kwamba yeye atakuwa ndani ya Azimio. Ni kwa nini Edwin Sifuna akubali kujiunga na Azimio wala si Oburu Odinga? Wacha sasa nikueleze the secret between Edwin Sifuna and coalition government ambayo ni ya coalition party ambayo ni ya Wipers. Sahi kwanza imepanuka kwa sababu iko mpaka na Wiper, iko na the former deputy president Rigathi Gachagua, iko na Fred Matiang'i Jubilee, okay, Fred Matiang'i Jubilee, Rigathi Gachagua DCP, Wiper, Kalonzo Musyoka, then KANU, utapata KANU pia iko ndani, utapata Martha Karua pia ana chama chake pale ndani. So ni kitu ambacho ni kubwa ama line yake ni nzuri ama ndefu, na utakubaliana nami ninaposema ya kwamba if Edwin Sifuna and his team can join the Azimio party and to form one voice. By the way, I want to assure you that William Samoei Ruto has a hard time to convince people because ukiangalia hata Winnie Odinga anapozungumza, Winnie Odinga anasema kwamba there is a high time to form a new party, that party can make peace and party can make to help our citizenship, because there is no way you can say that you need power. The only thing you are saying that you need power, and this power that you are needing is not for everyone, but it is only for you. And there is a secret between William Samoei Ruto and Junet Mohamed na aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho. Unaona hao watu watatu wanakulia shere Oburu Odinga, na siku zinapozidi kusonga, hapo ndipo utaelewa ni nini hasa nakuambia na nini namaanisha kuhusu ili swala, kwa sababu ukiangalia kuna venye video zimepatikana ama zimeonyesha Ali Hassan Joho na Junet Mohamed wakiwa kwenye chumba cha siri na William Samoei Ruto wakiwa wanapanga vitu. So hivyo vitu ambavyo wanavipanga ni kama like wanapanga jinsi ya kuendea shere hawa wengine ambao ni Oburu Odinga na kikundi chake. 10 points agenda, hapo ndipo kuna kizungumkuti. Wajua kwamba hizi 10 points agenda kulikuwa ya kwamba William Samoei Ruto atekeleze wajibu itakapofika mwaka 2027, naibu president atoke ndani ya ODM. That is the main problem. That's why unaona Oburu Odinga amekazana kwamba we need power, what we need is power. This power inamaanisha kwamba inafaa wapate kuwa naibu president inapofika mwaka 2027, na ambapo I want to assure you that it is so hard William Ruto kuchukua mtu kutoka kwa chama cha ODM, and yet anajua wazi ya kwamba kura za ODM kwa sasa zimegawanyika into two, na yule ambaye ako na high percentage ya kura za ODM ni Edwin Sifuna samani. So watu wanasema ya kwamba watamfata Edwin Sifuna, na Edwin Sifuna anasema ya kwamba hawezi unga Oburu Odinga mkono. So unaona kwamba itakuwa kazi ngumu zaidi kwa William Samoei Ruto kuchukua yule mtu kutoka kwa chama cha ODM, ambapo anajua ya kwamba huyu mtu hata nikimchukua hataleta impact kwenye kura zake, kwa sababu Western hawatarudi kupea William Ruto kura, Nyanza si wote watampea kura, unaona, and yet kura sasa zimegawanyika into two. Si Mount Kenya pia kura zimegawanyika into two, Western kura zimegawanyika into two, Nyanza zimegawanyika. So unaona hivyo vitu ambavyo vimegawanyika hivyo hivyo ndivyo vinatia William Ruto wasiwasi, kwa sababu hajui ni nini kitaweza kufanyika ama ni jambo lipi hasa wanalipanga hawa Watu. Na utaona kwamba Edwin Sifuna yupo tayari kujiunga na Kalonzo Musyoka ama chama cha Azimio la Umoja, na atakapo tu jiunga na Azimio la Umoja, papo hapo itakuwa ni kana kwamba safari ya kuanza kampeni zake rasmi itakuwa imeshatangazwa. So hicho ndicho kitu ambacho William Ruto hawezi kubali. That's why anasema kwamba wao watu wakae chini wazungumze ili warudi kuwa pamoja, kwa sababu anajua wakiwa hivi ni kura ambazo zinagawanyika. So if you are watching me for the first time, please thank you so much and may God bless you so much. Remember to subscribe on this channel.
Niko kadi because Rex Masai will no longer be with us. Niko kadi because David Shege will no longer be with his parents and his children. Niko kadi because Erickson Mutisia and Eric Shieni will no longer be with their parents. So, mbona uko kadi? I'm saying this because I'm very mad. The same person who orchestrated the massacre of over 200 Gen Zs since 2024 ameamka akasema ako kadi. We are tuko kadi because tunataka kukutoa kwa hiyo ofisi, bro. Tuko kadi because tunataka uende home and your whole regime tunawafagia wote. Tuko kadi because SHA is not working. Tuko kadi because the education system is not working. The Higher Education Loan Board or whatever you want to call it is not working. Tuko kadi to make sure that, bro, umeenda home. So over to you, mbona uko kadi? We just want to make these people now understand mbona tunakuwa kadi. Tunakuwa kadi because they even call us digital wankers and that we are not ready to register for voting. So that's the reason tunakuwa kadi. Mbona uko kadi? Manze huyu jamaa kwende. Jamaa kwende tu with his whole regime tufagie wote.